Ehe, before tuanze mkutano, tusimameni niongee direct na Mungu.
Yeah. Yeah. Okay. Asante.
Simame. Ona sasa tena tumeanza, lakini tumeona tukuhusishe.
Ndio.
Nikachukua wafuasi wa hii group tukakuja wote mbele yako, kwa sababu kama tungesimama nyuma, kuna wengine mikono zao zinakuanga mrefu, huwezi jua ni nini inaweza kuwa inaendelea.
Ndio. Yeah. Yeah.
Naomba leo wasikuwe na kisirani kama jana, na chochote chenye chairman atawaambia wakubali. Unaona yule mama jana alikuwa yule amekuwa kisirani kwa hii chama yetu, leo hajafika. Na anaweza omba leo asiingie, kwa sababu zile vitu tunaenda kusema leo zinaweza kuwa more crucial than zile za jana.
Yes. Yeah.
Yule mwenye anafikiria kuwa kisirani leo, naomba umpunguzie kisirani, kwa sababu inaweza fika mahali hata tumtandike vibaya sana.
Yeah.
Leo hatutaki kisirani.
Ndio.
Kwa hayo machache nimeomba. Oh, amen. Amen.
Oh, amen.
Sasa chairman kuna mahali amepitia kidogo, ndio akuja at least to update na to update mpaka secretary kila kitu vile iko.
Uh-huh.
Na alafu nyinyi leo niko na new members. Vile tulikuwa tunaenda kufungua bank account, nilikutana na huyu jamaa kwa barabara na akadeposit pesa yake immediately.
Yeah.
Pia hiyo tumeiongeza pamoja na ingine. Huyu madam naye nikakutana naye, lakini the way alikuwa anatembea nikaona huyu ni lazima kwenda ndani ya chama. Nikamlipia pesa nusu, yeye akaongezea nusu. Wapi makofi yao? Good. Sasa nyinyi ni full member of this group.
Okay, asante.
Yeah.
Yeah.
Kama kuna swali? Hey, yes. Karibu sana mkubwa. Tulikuwa tumekungojea na tunajua umefika na report.
Asante, asante, asante.
Yeah, karibu. Yeah. Yes. Wacha ni update mkubwa kwanza mahali penye tulikuwa tumefikia. Mkubwa immediately ilipokuja, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza. Kuna wale walichelewa kidogo, lakini wamefika.
Yeah.
Na nimepeana maombi juu wametusikia.
Yeah.
Halafu hawa ni full member au ni wageni.
Oh, ni wageni?
Huyu tulikutana naye kwa barabara vile nilikuwa nimekueleza kwa simu na
Okay, thank you, thank you, thank you.
nikakuomba sana akuwe member kwa sababu alikuwa na cash.
Yeah.
Hiyo ni baadhi ya zile pesa nilikufuatia.
Oh, zile zenye ulituma za sawa sawa sawa.
Alafu huyu madam the way alikuwa anatembea kwa barabara, hata akisimama uangalie wewe mwenyewe unaweza tupa network. So mimi nilishatupa network tayari na nikaona anatakana kuwe member wa hii chama yetu.
Yeah.
Lakini mzee wa kofia, tafadhali usitupe network ile ambayo unajua nakujua sana.
Yes. Okay, sasa sawa.
Usikule kondoo.
Asante.
Yeah.
Pia akatoa pesa zake nusu, na mimi kwa sababu ya roho yangu nyeupe kama maziwa nikaongezea hiyo nusu ingine.
Na nilimesema tu saa hii, si nimesema? Si nimesema usitupe macho, usianze kukula kondoo, uliongezea pesa kama nani?
Niliongezea tu kwa sababu nilitaka kuwe member.
Ata contribute aje kama utamuongezea pesa ya kufanya registration?
Na kwa sababu unajua nilipomwangalia hakuwa nayo cash na asingetaka tumlose.
Haya, sawa. Sawa sawa mzee.
Yeah, sasa tulikuwa tumefikia hapo. Asante.
Sawa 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 sawa.
Yes.
Sasa ni mimi niendelee?
Yes, yeah.
Mzee wa kofia?
Yes, chairman. Chairman.
Treasure.
Yes.
What's happened?
Ah, venye tu kulienda tu. Kapombe kapombe bana.
Si nilikwambia upunguze pombe kwa chama ama hivyo nitakutupa nje. Ama usikii?
Ah, venye tu.
Na kwanza wewe ni kiongozi hapa. Unapatia example gani hawa?
Nimeslide tu kwa DM ya pombe tu.
Funga mdomo.
Bwana chairman, I am also very sorry kwa sababu ya huyu jamaa.
Yeah.
Sikukuwa nimekuaddress kuhusu. Actually, secretary wetu, only treasurer, mimi ndio secretary.
Yeah.
Zile pesa tulicontribute zote vile nilikuwa nimekueleza, ndio tukaenda tukafungua bank account. Alipokuwa anaelekea kwa nyumba akiwa nazo cash, alikutana na Hawa vijana wenye akili mbaya, wale wamezoea kuchukua vitu zenye si zao, na ndio unaona wakamweka kwa hii condition.
Sasa unajaribu kuniambia nini mzee wa kofia?
Hapo ndio kuna kashida kidogo, na ndio nilikuwa nataka nikuje hapo. Actually naomba tu utulie, roho yako irudi chini, usikuwe na ubaya. Yes, okay. Chairman,
Mzee, harakisha.
yes. Nakuja hapo. Okay, sasa hao vijana ulisema walikuwa watatu.
Walikuwa wanne.
Huyu haina kufika hapo.
Uliwagonga ama?
Huyu haina kufika hapo. Huyu haina alisimamia kando.
Walinigonga, alafu pia nikawagonga kiasi.
Yeah.
Sasa tukagongana. Alafu
Haya, main point.
Kwa bahati mbaya tukapoteza contributions ya members.
Haraka haraka bana. Hurry up. What?
Yeah, yes. Walikuwa vijana tu wanne lakini
Pesa ya contribution ya wanachama. Nafanya uchunguzi kuanzia sasa hivi. Mkiwa mnahusika kwa hiyo pesa kupotea, mtagharamikia. Kwanza wanachama, hiyo tutaongea baadaye.
Yeah. Sawa, haina shida.
Nyamazeni, mimi mwenyewe nitajua venye nitafanya kwa sababu ile pesa yenye nilikuwa nayo kidogo, venye mnajua nimeenda nimefungua account
Yeah. Yeah.
yes.
Ehe.
inajiita Kingdom Bank. Si mnaona?
Oh, yeah.
Mnaona?
Wacha niwaonyeshe Kingdom Bank, Kingdom Bank.
Waonesha. Mnaona?
Oh.
Kingdom Bank.
Yeah.
Kingdom Bank.
Yes.
Okay.
Hii bank ni mzuri sana, tunaweza pata hata loans.
Ni ya maana sana. Yeah.
Sawa.
Sasa pia tena nimepata pay bill. Sasa hii hamtakuwa mnatembea na pesa zikiwa zinaibiwa venye mmeenda mkanyang'anywa. Hii ndio pay bill, si mnaona?
Ehe.
Mnaona? Hii ni pay bill number.
Yeah.
Mmeona?
Tumeona hapo.
Hiyo ni pay bill number.
Yeah.
Pesa zitakuwa zinaingia hapo kuanzia saa hii.
Ehe.
Alafu tuko na receipt, bank statement pia ziko, ndio hizi mnaziona bank statement.
Yes.
Na nimetumia pesa yangu mingi sana. Kama mmepoteza pesa, hiyo pesa naenda kuuza mashamba zenyu zote.
Eh?
What?
Zote from now.
Shamba ya nani?
Madam, nyamaza. Si ulitoa pesa yako?
Yeah.
Umesikia wakisema ilifanya nini?
Ilipotea. Walinyang'anywa.
Walinyang'anywa aje?
Sasa shida yangu iko wapi hapo?
Ndio mimi nafuatilia nijue uko na shida hapo juu pesa yako imepotea. Sasa nafaa nifuatilie.
Nitaipata.
Kazi itakuwa salama. Hawa nawapiga punishment kali, kama ni kuwafukuza kwa chama plus waende cell.
Chairman.
Tunawafungulia mashtaka.
Chairman.
Yeah.
Wasiporudisha ya, hiyo pesa ni mingi sana.
Pesa.
Chairman.
Secondly, usiniongeleshe. Kitu ya pili, tunaongelea about fines. Unanipata?
Ehe.
Fines lazima zikuwe kwa chama. Nani alikuwa wa kwanza kufika leo? Chama ilikuwa inaanza saa 2 na dakika 11 na second 59. Nani alifika? Kila mtu aniambia, mzee umeandika masaa yenye watu wameingia.
Yeah, nimeandika. Mimi nilikuja kama nimechelewa only 30 minutes.
Kwanza wewe ni fine 119 bob kama kiongozi kwa chama.
Yeah.
Umechelewa. Haya, hukutoa kwanza apologize.
Yes.
Haya, mwe wa pili alifika saa ngapi?
Ni
Ama nyinyi wote mlifika kabla ya mzee Kofia ama mlipata hapa mzee wa Kofia?
actually walifika mbele yangu lakini hawakuwa wamekuja kwa meeting.
Sisi tulikuwa mbele yake na sasa hatukuwa tunajua.
So hiyo unaona walikuwa ni kuchelewa.
Secretary.
Tulikuwa nje.
Secretary.
Nilikuja mapema.
Secretary. Wamepotelea kwa ulevi sana, ya kazi uoni.
Ani hiyo ngeta.
Takuwa siaga iwe.
Hiyo ngeta.
Ngeta ilifanya nini wewe unatembea na pesa nimeleta sasa account pesa ikae ndani.
Alafu mkubwa, nilikuwa na swali kuhusu maneno ya account.
Ha?
Kwa sababu actually unajua mpaka lazima mimi kama treasurer lazima nikuwe na somehow concern.
Okota ushike hiyo vitu vizuri.
Hauoni kama inatakana tu hizi pesa wakuwe wanaleta cash kuliko kwenda kuweka kwa till?
Ndio tukiitaka tunachukua.
Hii unajua kuna kwanga saa zingine na maneno na freezer inaweza, pesa inaweza hang na
Hanging.
Mzee wa Kofia, nisikie vizuri kabisa.
yes.
Jana jioni mmefanywa nini?
Ni yeye actually.
Mmepigwa na yeye, ulikuwa unamuongelea kama nani? Ona venye anakaa na yule vyake. Unataka aje mwanachama alete pesa kwako cash?
Muende tena mnyang'anywe zingine, tutapoteza pesa kwa chama ama namna gani?
Ni ukweli hapo.
Hapo sawa,
Inafaa
Hapo ni ukweli.
hapo sawa, eh.
tulipe, si cash.
Hapo ni ukweli. Fika.
Kwanza nawapiga faini kali sana, tofauti na kurudisha hizo pesa.
Eh.
Hiyo ni ukweli.
Faini inaenda kukua kali kwa sababu niko na miradi zinafaa ziendelee. Hao wanachama wanafaa wainuke, inafaa wakuwe na maendeleo yao.
Yeah.